Utunzi wako wewe, nyimbo yako wewe, ambao hata wakishaza wakiangalia YouTube kwa hii Sarafina. Umeelewa? Kama Wasiwasi, unajua Wasiwasi Rayvanny, lakini walikuwa hungry kwa ajili ya kitu cha kwangu kabisa.
Okay.
Mapokezi ni mazuri kwa sababu ya sauti nzuri, lakini watu nimegundua walikuwa wanapenda kuweza kujua kitu changu kabisa original.
Okay. Okay. Tupe kidogo sasa hapo tusikie moja kati ya covers ambazo ushai kuzifanya.
Okay, sawa. Ya, ngoja nifanye, kuna nyimbo nyingine ya Kiswahili ambayo kwa sababu msimu wa mapenzi mubashara.
Ndio. Mahaba bila kikomo.
Mahaba, yeah. So, okay. Jiwa peleka salamu oh, kwa yule wangu muhimu. Jiwa peleka salamu oh, kwa yule wangu muhimu. Umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu mahamumu,
We.
oh, maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule.
Peleka salamu wangu muhibu.
Ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule.
Peleka salamu wangu muhibu. Hatari. Tafanya kolabo.
Kwa kweli.
Itabidi tufanye kolabo mimi na Sarafina.
Kwa kweli.
I say, hongera sana.
Fanya iwezekane.
Ni kipaji hiki ujue.
Asante sana. Nashukuru Mungu.
Ni kipaji na Mwenyezi Mungu ametubariki wa Tanzania kuwa na vipaji vingi. Kwako wewe sasa, umesema sasa hivi ndio umesharudi na umetuletea wimbo mpya, na hivi niambie, katika kazi ambazo ushawahi kuzifanya, amini kazi za watu wengine, lakini sasa hivi umekuja wewe kama wewe, na hii umeimba mwenyewe ama umemshirikisha mtu?
Ipi, hii nimeimba mwenyewe.
Hii imeimba mwenyewe mwanzo mwisho.
Yeah, man. Mwanzo mwenga.
Na okay. Kuna huu msemo kwamba wasanii wa kike wachache, wasanii wanaoweza wa kike wachache na vitu kama hivyo. Wewe umekuja umeongeza idadi ya wasanii wa kike ambao nina imani kwamba utafanya vizuri, kwa sababu tumesikiza tu hapa, nasema kweli hapa huyu kuna mtu hapa ama kuna msanii hapa na vitu kama hivyo.
Amen.
Ongezeko la wasanii hasa wa kike, wengine wanasema kwamba hawawezi, wengine mara wanaweza, wengine mara wanabebwa labels na vitu kama hivyo. Kwako wewe utakuja kujitofautisha vipi na wasanii wengine wa kike?
Kwanza kabisa mimi kama mimi naamini kwamba ninacho kipaji, ninaweza kuimba live, ninaweza yani, sijui nisemeje, lakini mimi kama mimi ninaamini kwamba I have it, ninacho ndani yangu na I'm unique in my own way. Mimi mwenyewe nina upekee yangu fulani hivi, na ukiangalia hata wasanii wengine ambao pia wenyewe wanapambana, kwa sababu mwisho wa siku ni kupambana, kila mtu ana kitu chake tofauti ambacho mimi labda naweza nikawa nacho mtu mwingine hana, alafu yule anacho mimi sina.
Yeah. Yeah.
Ndio huo utofauti ambao unatufanya tunakuwa tofauti na watu wanakuwa wanatuelewa kwa namna hiyo, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna nafasi ya kila mtu kwenye industry, na sasa sisi kwa sababu ni wachache, na mimi nimekuja kuongeza namba kwa sababu it takes one person, yeah, to make the difference.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, mimi naamini tusua.
Okay. Kwa upande wa wasanii wa kike, yupi labda unatamani kufanya naye kazi labda?
Siwezi tu nikasema kwamba specifically, lakini nawaelewa wengi wao nawaelewa kwa sababu nawasikilizaga. Nawasikilizaga, nawaelewa na naona wanafanya vizuri. Labda naweza nikasema nani? Mimi Mars namuelewa, Ruby namuelewa, Nandy namuelewa, nani Zuchu namuelewa, wote nawaelewa kwa namna zao tofauti, kwa sababu kila mtu ana kitu tofauti tofauti. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda I'm about women empowerment, mimi kama mimi. So kufanya collab na dada wengine mimi ni kitu ambacho ninapenda. Kwa hiyo naamini kwamba tutaweza kufanya, tutazisikia kazi tofauti tofauti. Frida Amani pia.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Moja kati ya wasichana pia ambao nakubali sana.
Yeah.
Kuna huu mpango ama issue ambayo pia inaendelea, Watu kufananisha mtu na yani mtu fulani na fulani, hasa kwa upande wa kike. Bana, huyu amwezi huyu, huyu mkali kuliko huyu na vitu kama hivyo. Wewe pia unaingia humo humo katika list ya wasanii wa kike kushindanishwa na wasanii wengine, pia utaichukuliaje?
Yeah. Unajua huwezi ukawapangia watu mashabiki jinsi ya kuwachukulia nani icons wao, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinafanyika hapa, kinafanyika hata nje. Lakini mimi naamini kwamba nani mkali zaidi ya mkali, yani hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ana kitu chake tofauti.
Okay.
Hata nje za nchi ukiangalia, kuna Beyonce, kuna Rihanna, kila mtu ana nafasi yake, unaelewa? Yaani kwamba watu wanawaelewa kwa utofauti wao. Kwa hiyo mimi naona kwamba lazima tu adopt healthy competition. Yani kwamba okay, unawashindanisha lakini ni kwa ajili ya kuwainua, kwa sababu kila mtu anapambana kuweza kuonesha kile ambacho alicho nacho. Kwa mimi naamini hivyo.
Okay. Nice. Itambulishe ngoma yako tuje tuisikilize hapa. Pia msikilizaji, kama utakuwa una lolote unaweza kutuambia hapa kupitia 0734 485006, 0734 485006.
So ngoma yangu inaitwa In Love. Imeandikwa, mimi nampa shout out aliyeandika hii nyimbo kabisa.
Bora hata unasema.
Amna kweli. Kuna nyimbo ambazo nimeziandika mimi mwenyewe na bado nataka kuja kuzileta, kuzitambulisha baadaye.
Okay.
Lakini acha tu nimpe credit mtu ambaye amefanya kitu kizuri, mimi siwezi nikambinyia. Mario amefanya vizuri sana, ameua sana kama mlivyosikia. Producer wangu Alonem ametisha sana, na director vile vile Fole ametisha sana, maana ideas zilikuwa ni unyama.
Hatari.
Kwa hiyo In Love ni nyimbo ya mapenzi, inaweza ikawa dedicated kwa mtu yeyote yule, sio lazima tu mpenzi mpenzi. Yeah, kwa hiyo na imetoka msimu wa mapenzi na mubashara. Kwa hiyo mimi naamini watu wameipokea vizuri na waendelee kuipokea vizuri. Yeah.
Okay. Tusikilize hii hapa In Love ya kwake Sarafina.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.